Mtu kulala kisha akaregeshewa akaamka hali yake ya kawaida baada ya kulala, mfano wake ni kama mauti. Na hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa umeamka baada ya kuwa umelala. Na ndiyo maana mauti ni upungufu, sio kwa wanadamu, na kulala pia ni upungufu. Na ndiyo maana watu wa peponi hawalali. Katika neema za watu wa peponi, kwa sababu kulala ni nusu ya kufa, ni kama kufa. Watu wanapoingia peponi hakuna kulala. Sema kwa nini? Kwa sababu la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub, hamtu hapati kuchoka katika pepo, yuko macho tu. Useme lakini si atachoka? Hachoki. Akishaingia peponi hakuna tena kuchoka. Fi shughulin fakihun tu, watu kwenye shughuli zao tu. Inna ashab aljannati alyawma fi shughulin fakihun. Wataka wewe shughuli hizo kuziona nzipi? Basi hapa hapa duniani ujiandae. Sikula kula magati, sijui kuvuta mabangi, sijui kufanya vitu gani, uswali, ufanye hivi, kisha wewe watarajia makubwa. Kisha eti watu kama hao utaona waambia wale wenzao wenye kuswali, mtapita twende tukaswali bwana. Ya akhi haifai bwana. Wewe nenda tu, utakuja kutuona sisi mbele mbele huko, wewe utakuwa nyuma huko, ngoja. Alafu hawana adabu kabisa. Wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala hawana adabu, saa godi. Yani watu hawana. Alafu huyu amwambia mwenzake, wewe utanishtukia niko mbele mbele, nyinyi mashehe ndo mtachomwa nyinyi kweli. Sawa. Kwa hivyo wavutaji bangi hawatachomwa. Watachomwa hao wenzako wanaoswali, wanaofanya ibada, wala watachomwa. Wewe mvutaji bangi ushachomeka hapa kabla ya kesho. Wewe huoni mdomo wako umegeuka mweusi wewe kwa kujichoma. Si vitu vya ajabu sana. Yani hafanyi amal kisha iwatarajia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uifanyie kazi pepo. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Pepo ni ghali. Mtu asikwambie pepo mbure. Kuna watu wasema pepo mbure. Si bure. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Ala inna sil'ata Allahi aljanna. Watu wametoa roho zao kwa ajili ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Watu wameuza mali zao kwa ajili ya pepo. Alafu mtu akwambia kwa pepo rahisi tu, utakwenda tu rahisi. Rahisi wapi? Lazima ujipinde katika ibada. Adhana yaadhiniwa, swala jamaa. Mbali na ibada za ziada uziongeze, ujipinde katika ibada mpaka utakapoondoka hapa duniani wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa. Basi wewe utaingia katika pepo ya Allah kwa rehema zake na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Usisawirishie watu kuwa jambo la salala, lataka ujipinde katika ibada mpaka uweze kufikia kule utakapofikia. Na soma sira salihin uangalie namna gani walivyokuwa wakifanya ibada. تضمن الحديثان أصول الإيمان التي تمتلئ القلوب بالإيمان أو تمتلئ القلوب بالإيمان بها، تمتلئ القلوب بالإيمان بها طمأنينة وانشراحا. فإذا مات الإنسان من ليلته مات على الإيمان. Hizi hadithi mbili ndani yake zimekusanya misingi ya imani ambazo au misingi ambayo nyoyo, ikiwa misingi haya yapo katika nyoyo za watu, basi zile nyoyo hujawa na imani na utulivu na ukunjufu. Tizama ibada ya tawakkul iliyoko katika hii dhikri ya kwanza tuliyosoma. Kadhalika ndani yake pia amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Kuna misingi ya nini? Ya imani. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairi wa sharri. Na qadari yaingia hapo uliposema nini? Allahumma aslamtu wajhi ilaika.
Kujisalimisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mambo mengi makubwa yaliyoko ndani katika hii dua. Kwa hivyo ndio maana anapokufa mwanadamu baada ya kutaja hii dhikr, usiku ule ule akafa, afa katika hali ya kuwa ni Muislamu, yuko katika imani. Mtume salama akasema, fa in mutta mutta ala alfitra, ay ala alislam, ukifa wafa katika hali ya kuwa ni Muislam. Naktafi bihadha qadr, wallahu ta'ala alam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.